Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Musa Soa au Dr. Musa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu jiwe la Moonstone au pete yenye kito cha Moonstone pamoja na maajabu yake. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Watu wengi uliita jiwe la mwezi. Moonstone imekita mizizi katika nguvu zake za kike. Faida ya jiwe la Moonstone, ukivaa pete yake basi hukupa nguvu za kiroho, hukupa nguvu hasa za kuwa mtu mtulivu, hasa katika mahusiano yako ya ndoa au mahusiano yako binafsi ya kikazi au biashara. Jiwe hili pia hukupa ulinzi katika safari yako ya maisha yako yote ukiwa umelivaa. Jiwe hili pia hukupa ulinzi wa kibinafsi, wa kiroho na kuwa salama kabisa. Jiwe hili linakukinga na viumbe wabaya, hasa mashetani au wachawi ambao wanahitaji kukufanyia hasadi au kukuzuru. Na jiwe hili hukukinga na kijicho, wale watu ambao wanakuonea wivu juu ya maendeleo yako ambayo unayafanya. Jiwe hili linakupa uwezo wa kufikiria wakati uliopo na wakati ujao. Wengi hulitumia kama kinga, na maanisha hirizi, aidha kuvaa pete yake au kuvaa kidani chenye kito cha jiwe la Moonstone. Watu wengi hufanya kama ni hirizi. Maana ya jiwe la mwezi na faida zake za mbaramwezi huunganishwa kwa kina katika imani na katika mazoea mbalimbali. Jiwe hili ukilivaa linakupa ustaarabu, unakuwa ni mtu mstaarabu na ni mtu mwenye hekima, na litakufanya uwe ni mtu mwenye kuvutia na ni mtu mwenye kujulikana popote utakapopita, na vile vile litakupa uhusiano mzuri wa karibu pamoja na jamii iliyokuzunguka. Jiwe hili utatua sana matatizo ya uzazi. Wale watu wenye shida ya uzazi, basi ukivaa pete ya Moonstone au kidani cha Moonstone, hakika utakuwa salama. Na jiwe hili litakuletea upendo angavu kila kona ya dunia utakayopita. Na vile vile litakujulisha wakati uliopo na wakati ujao. Madini ni mengi sana duniani, lakini Moonstone imekuwa ni bora kabisa. Maelfu ya miaka ya mfumo, watu wengi hulitumia kama hirizi. Katika ustaarabu wa kale kama vile India, Roma, Ugiriki, matumizi ya jiwe hili limekuwa likiaminika sana kwamba jiwe hili au pete hii ya Moonstone huleta bahati nzuri katika maisha ya binadamu, na vile vile jiwe hili huwa linaleta ulinzi hasa katika safari yoyote iwe ya mchana au usiku. Jiwe hili huleta utulivu katika mahusiano yako ya kimapenzi pamoja na ulinzi, na vile vile huleta amani katika moyo wako. Jiwe la mwezi, na maanisha Moonstone, kwa kawaida huitwa jiwe lenye kuvutia la mwanzo upya. Limependwa kwa muda mrefu na sifa zake lina uwezo wa kufanya uponyaji. Jiwe hili ukilivaa, jiwe hili ukilitumia katika kuvaa, aidha katika pete au katika kidani, basi hukupa maamuzi yenye busara katika maamuzi juu ya jambo unalolifanya. Pia hukupatia muunganisho baina ya watu. Jiwe hili linaimarisha hisia zako na vile vile lina uwezo wa uponyaji wa kihisia, na vile vile linakupa uwezo wa watu kukuonea huruma, na vile vile kukufanya na wewe vile vile kuwa ni mtu mwenye huruma na ni mtu mwenye upendo na ni mtu utakuwa mwelewa kwa kila kitu ambacho utachokuwa unajuzwa. Jiwe hili la Moonstone hukufanya uwe katika mahusiano yenye nguvu. Iwapo ungependa kwamba kumuunganisha mtu na mpenzi wake, au aidha wewe na mpenzi wako muweze kuishi katika maisha ya amani sana, basi jiwe hili lina muunganisho mkubwa sana. Jiwe hili huleta uhusiano mzuri na bahati katika mahusiano yako ya kimapenzi na katika ushirika wako.
Moonstone husaidia kukuza utulivu wa kihisia na amani ndani ya nafsi yako. Jiwe hili la Moonstone huongeza homoni na vile vile afya ya wanawake mara nyingi huimarishwa na hili jiwe la Moonstone, hasa ukivaa pete yake au kidani. Huchochea uzazi, hudhibiti usawa wa homoni na kupunguza usumbufu wa hedhi, na vile vile huweka sawa mwili wa mwanamke. Jiwe hili huongeza ustawi wa kimwili na kiakili na kuongeza nguvu. Moonstone hutoa faraja kwa watu wenye shida mbalimbali au kwa watu wenye shida ya utumbo. Manufaa yake makubwa, jiwe hili hufanya uponyaji, huongeza ufyonzaji wa virutubisho na kuchochea njia ya usagaji wa chakula, kupunguza maumivu, huimarisha afya ya tumbo. Jiwe hili kama nilivyosema huleta afya njema na vile vile huondosha matatizo ya hedhi na usumbufu wa matatizo ya usagaji wa chakula. Jiwe hili huimarisha mfumo wako wa kinga na kupata usingizi mzuri wakati wa usiku. Jiwe hili linakupatia nguvu ya jicho la tatu. Inakuza uhusiano wako na ufahamu wako wewe pamoja na Mwenyezi Mungu. Moonstone inakupa nguvu ya kiroho na ni nguvu yenye hali ya juu. Na vile vile Moonstone inakupa uwezo wa kiakili na huongeza akili angavu na uhusiano wako wa mwezi. Jiwe hili kama nilivyosema linakuongezea hekima ya ndani na vile vile hufichua maarifa na siri ambazo ulikuwa unahitaji kuzifahamu. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, usisite kuwasiliana mimi Dr. Mussa. Bonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.